Watu pia wanataka kujua kiini. Katika maelezo ambayo yametolewa na wengi ni kwamba mnamkana Mungu, lakini wewe umeniambia hapa kabla tuende hewani kwamba hamkani Mungu, mnasema hayupo. Lakini je, ulizaliwa ukijua hayupo ama ulikuja baadaye mwaka 2016 ndo kusema hayupo? Watu wanataka kuelewa, ndo tujue wamkana ama unasema hayupo.
Tunachukua msimamo kwamba hayupo. So that is the position, kwamba hayupo, huu ndio msimamo wetu. Tofauti na kwa mfano Satvinder ambaye anasema yeye yuko, Mungu yuko, sisi tunachukua msimamo kwamba hayuko. Mimi nilikuwa Mkristo, nilizaliwa kwa familia ya Wakristo. Mamangu ni Mkristo, babangu alikuwa Mkristo. Nilikuwa Friends Church, nikakuja Nairobi, nika join hizi kanisa zinajiita Evangelicals. Na pia huko nilijionea mambo mengi kama vile Satvinder. Kuna wa leaders wa religious, hizi Pentecostal churches ambao unapata yuko na crusade, anasema ati kuna miujiza, enda huko. Nikajipeleka huko, nikatoka huko nikajoin zingine kujaribu kutafuta ukweli uko wapi.
Naam.
Lakini baada ya kuruka hapa na kule na hata kujaribu kufanya research yangu, manake kile kilinisaidia kujitoa kwa mambo ya dini ni ile research, kujaribu kuangalia dini huanza vipi. Na nataka nikwambie Lofty, dini zote huanza na binadamu. Si ati kwamba kuna Mungu, ni binadamu ambao wanataka kuchukua advantage ya watu ambao hawaelewi mambo mengi. Dini zote, hata kama ni Kiislamu, Christianity, Islam, ukiangalia historia zao, kuna mtu ambaye alijisimamia akasema mimi ndio naongelea kwa niaba ya Mungu historically. So ukiangalia hata watu ambao wanafuata hizi dini ambazo unapata wameambiwa ni mwisho wa dunia imefika, ni kwamba tu kuna a charismatic leader ambaye yuko anatumia hiyo karisma yake na kucontrol watu through the use of fear.
Aha.
So mimi nilifika pale university, nilikuwa JKUAT, ndio nikaangalia mambo mengi, nikaangalia hata ukweli wa vitu kama prayer. Prayer kwa mfano, tunaambiwa prayer works. Kwetu kama mimi atheist, prayer does not work for me. Nimeomba na hata ukiangalia maombi ambayo tunaambiwa na haki na prophet sijui nani, watu wote leaders, ukiangalia prayer zao zinafanyika kanisani peke yake.
Naam. Lakini kuna Katoloni, Satvinder anasema alienda Katoloni kuomba na aliokoka pia kwenye mkutano wa hadhara ulikuwa mhubiri amekuja.
Tunawauliza mbona wasipeleke hizi prayers? Exactly. Shida yenye tuko nayo ni ukiangalia hizi miujiza ambazo zinaambiwa kwamba zinafanyika, utapata ziko tu kwa macrusade peke yake.
Naam.
Unapata mtu amebeba inaitwaje ile magongo yale.
Magongo yale ya kutembelea.
But ukiuliza huu prophet, na tumeuliza mara mingi, mbona hii miujiza zipelekwe pahali inahitajika zaidi?
Kama wapi?
Mnaambia kama hospitali, kama watu ambao so vitu kama
Mchungaji hawa mwendi hospitalini kuwaombea labda na kwa
Unajua nguvu za Mungu, God responds to faith. Unaelewa? Naweza enda pale hospitalini niende nikaombee mtu na hana ile imani, nikutane mtu kama Harrison labda yuko pale kwa hospitali, alafu niseme naenda kumwombea.
Hatapona, hatapona.
Sasa kama hakuna imani, hata Yesu alipoenda Nazareth, unaona hata Yesu alipoenda Nazareth alitamani kufanya miujiza nyingi sana, lakini kwa sababu watu hawakuamini
Utamwacha na vidonda vyake.
Wakamfukuza.
walimzuia. Kama wewe sasa ukipata binti anataka kukupenda na roho yake yote, lakini wewe kila saa unampinga, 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 hautajua upendo wake, hautaupata.
Upendo hautaota.
Unaona, kwa sababu wewe umeupinga. Sasa utaipokeaje?
mbona Mungu akuwe mtu ambaye lazima abembelezwe ndio watu wapone ama watu yani lazima akuwe na feelings, nataka kufeel njia fulani ndio niponyeshe Mumia, kwa sababu Mumia ati ni atheist. Lakini kumalizia, nilikuja nikakuwa atheist wakati nilimaliza campus, na nikiangalia maisha yangu as an atheist imekuwa maisha bora zaidi kuliko vile nilikuwa na mambo mengi, kwa sababu kila saa shida ikitokea nasema nitaomba Mungu anisaidie.
Maisha bora. Hapo kitambo ulikuwa unateseka. Sasa hii unafanyaje ndio usaidike?
Saa hizi naangalia shida zangu head on, nachukulia shida zangu head on.
Haya. Haya, hapo hapo. Bikazo, naomba naamua twende pumzikoni, ukirudi ndio uchachambue, lakini nipe sekunde 30 tu.
Haina shida.
Hawa wawili wamezungumza, wewe uko hapo, wasemaje kauli yako? Hapa kuna Mumia, hapo kuna Satvinder, hapa kuna Mackenzie, wewe uko hapo, wasemaje?
Kwani mimi ni nabii?
Ehe.
Huyu mimi namuita kama Mgalatia mpumbavu na asiye na akili, na sijui alirogwa na nani.
Ni Biblia, ni kifungu cha Biblia hicho.
Nimempa kifungu, mimi sijamtukana, ni kifungu.
Wagalatia ngapi?
Wagalatia Nimesahau maana niko na vingi sana kwa akili. Lakini mimi namuuliza, umepewa na nani uhai? Nani amekuonyesha siku baada ya nyingine? Ni nani anakwambia hiki ni kizuri na hiki ni kibaya? Ni nani anakwambia ingia pale pale usiingie?
Hizo maswali ni maswali muhimu.
Nani amekupea akili na hekima na ubusara wa maisha yako?
Ni maswali muhimu, lakini
Na ndio maana nimekwambia wewe ni Mgalatia.
Naambua turudi kidogo, manake akianza kukujibu huenda tukaenda sana. Pumziko fupi mtazamaji, uwe ni Myahudi Mgalatia, rudi utakuja kutuambia hapa kwenye mtandao iwapo kuna kitu uliambiwa na mchungaji kama alivyofanyiwa labda Mumia akasema mimi sioni kama kuna dini hapa, akatoka. Je, ushaifanyikiwa hivyo? Twarudi katika muda usio mrefu, usiondoke. Hii ni Gumzo la Sato.